Ujumbe wangu unasema elimu ya namba za kiungu na utendaji kazi wake kwa mtu. Ni somo la kipekee sana, lakini ninaamini utanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Elimu ya namba, elimu ya namba, elimu ya namba za kiungu na utendaji kazi wake kwa mtu. Somo langu ni very complicated. Somo langu linahitaji kusikiliza sana, kwa sababu usiposikiliza vizuri kuna vitu hautaelewa. Elimu hii shetani ameitumia kuwanyang'anya watu nafasi zao. Shetani anatumia elimu hii ya namba kuwanyang'anya watu nafasi zao. Lakini ngoja nianze tu kwa utangulizi. Sema utangulizi. Namba 12 ni namba za Mungu. Mungu ana basic numbers ama namba za kimsingi, foundational numbers of God. Namba za kimsingi za Mungu ni namba 1 mpaka 12. Nilisema basic numeric number ni namba 0 mpaka namba 9 ambazo ni tarakimu 10. Kwenye namba za kuhesabu, ili uweze kuhesabu na kuandika kitu chochote kwenye namba za kawaida hizi tunazozihesabu shuleni, tuna herufi 10 ambazo tunaanza 0 mpaka 9. Maana yake 9 0 inakuwa ni ya 10. Huwezi kuandika namba yoyote duniani bila kuandika hizi namba 9, namba 10. Na kwenye namba za Mungu huwezi kukaa mahali popote nje ya hizi namba 12. Na hizi namba 12 zinawakilisha namba za kimungu katika utendaji kazi wa Mungu. Sema amina. Utanielewa tu kule mbele. Na adui, ukienda kwa waganga wa kienyeji, kitu kikubwa waganga wanafanya, wanacheza na namba. Wasoma bao na wasoma ramli wanaosoma nyota za watu huwa wanachofanya wanahesabu namba. Na maneno mengi ya waganga wa kienyeji na wachawi mara nyingi huwa wanacheza na namba yako. Wanapoangalia viganja vyako vya mikono, wanapoangalia paji lako la uso, wanasoma namba na wanakuambia wewe ni namba fulani. Ama hata wasipokuambia, ule utabiri na ubashiri wao huwa unatokea kutokana na namba walizoziandika. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hii ni elimu ambayo imefichika, ambayo adui huwa anaitumia ili kufanya uchawi ama kutuchawia. Lakini atukuzwe Bwana kwa sababu sisi tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Sema amina. Kitu ambacho Mungu amesema na mimi niseme na wewe leo, labda nikuambie. Mungu ameniambia niongee na nyie, lakini pia tuombe pamoja. Na ameniambia tuombe pamoja ili kuwatoa watu walioibiwa maisha yao kwenye namba. Kuna destiny za watu zilizoibiwa kwenye namba. Kuna watu ambao wamebadilishiwa hatima kwenye namba. Kuna watu ambao walikuwa wawe namba 1, leo wamekuwa namba 10. Kwa nini? Kuna namba zao zimebadilishwa. Kuna watoto shuleni ambao namba zao zimebadilishwa. Kuna watu ambao walikuwa hawatakiwi kwenda namba zaidi ya 3, wameenda. Kwa nini? Kwa sababu namba zao zimebadilishwa. Na Roho Mtakatifu akanifundisha sana, kuna watu ambao kwenye familia ni namba 1, lakini kwenye jamii ni namba 2, kwenye ni namba 7, kwenye serikali ni namba 10. Yani wao, kwa sababu hizi namba hazifanyi kazi generally. Yani sio kwa sababu ni namba 1 utakuwa namba 1 kote. Kuna watu ambao nyumbani wao ni wazaliwa wa kwanza, lakini kwenye familia kubwa ya Mungu wao ni wazaliwa wa 10. Kwa hiyo wao sio kama wale ambao ni wazaliwa wa kwanza, lakini kwenye kanisa ni wazaliwa wa kwanza, kwenye jamii yao ni wazaliwa wa tatu. Kwa hiyo hawa watu wengi wao wamebadilishiwa namba, na ndio tagundua watu ambao wamebadilishiwa namba hata maisha yao yanatofautiana. Kwa sababu unakuta mtu mwingine wakati Mungu alimuita au alipomuumba alimpanga kwenye jamii awe namba 1 na kwenye kanisa awe namba 5. Lakini kwa sababu anaona anapata vita kwenye jamii, anapata vita kwenye maisha, anaamua kuja kwa Yesu ili awe namba 1. Kwa mfano, ninamaanisha nini? Hapa kanisani mimi Elibariki Mmbando kwenye kanisa ni namba ngapi? Jamani, mimi ni namba ngapi? Maana yake mimi hapa kanisani ni mzaliwa wa kwanza wa kanisa la Moria. Hata ikitokea mimi nimeondoka ama maisha yangu yameisha, nimeondoka na hii kanisa limechukuliwa na mtu mwingine, huyu mtu akija hawezi kuwa mzaliwa wa kwanza.
Tunakwenda pamoja wapendwa? Okay, na wengine kwenye wito ambao wameitwa, labda wao ni wachungaji. Na unapokuwa mchungaji mahali popote unapokuwa, basically wewe unakuwa ni mzaliwa wa kwanza kikanisa. Sio kwenye ile huduma, kwenye kanisa unalosimamia. Chochote Mungu anaangalia, chochote Mungu anachotaka kufanya, lolote Mungu anataka kufanya, anaangalia pale kanisani wewe unafanya nini. Kwa sababu wewe ndio wa kwanza unayesababisha hawa wengine wawe namba 2 na namba 3. Sasa watu wengi wako makanisani wanasikia wito, wanasikia mzigo wa huduma, lakini kimsingi kwenye kanisa wao hawakuwa namba moja. Hawakupaswa kuwa wachungaji. Mzigo walionao ni wa huduma, lakini sio huduma ya kichungaji. Wao walikuwa na namba nyingine ambayo namba yao labda ni kuwezesha huduma ya kichungaji itembee. Sasa kwa sababu wamekuwa misplaced, wana ule mzigo, wanafika mahali kila wanachofanya hakitembei. Kwa wanapoona mambo hayatembei, wanaamua kuja kanisani, na wanapokaa kanisani mwisho wanaamua kuwa wachungaji. Ngoja nikwambie, kuna watu ambao kwenye biashara, kwenye maisha ya biashara walikuwa wanatakiwa wawe namba moja. Shetani anawapiga vita, na ni kwa sababu alifanikiwa kuwanyang'anya namba walipokuwa wanazaliwa. Kwa maisha ya biashara yanakuwa magumu. Mtu anafika mahali anasema hivi, mimi nasubiri tu niolewe. Mimi nasubiri tu niolewe, nikae na mume wangu, huyo mume alete hela. Umenisikia vizuri? Nikisema hivyo, ni wanawake wangapi unawajua wao wameyaacha maisha yao wanasubiri kuolewa? Wangapi mnajua kwenye maisha ya familia, kwenye maisha ya ndoa, inawezekana baba si wakati wote baba ndiye mtu wa namba moja kwenye familia. Wakati mwingine mke ndio anakuwa namba moja kwenye familia. Yeye ndio anakuwa chanzo na sababu ya hiyo familia kubarikiwa. Yeye ndiye anakuwa chanzo. Watu wakihurumia hiyo familia yake, wanaihurumia hiyo familia yake kutokana na yeye, sio kutokana na mume, sio kutokana na mke, ni kutokana na mume, na sio kutokana na mke na mume, ni kutokana na mke. Yaani yeye ni mwanamke kwenye hiyo familia, lakini Mungu, watu wanapoiangalia familia na Mungu anapoiangalia familia, sababu ya hiyo familia kubarikiwa ni huyo mwanamke. Sasa huyo mwanamke ameshanyang'anywa namba moja. Hizi namba 12 ni namba za kimungu kama zilivyo namba tarakimu za namba. Namba moja mara nyingi sana huwa inamwakilisha Mungu, kwa sababu yeye Mungu ni wa kwanza. Lakini bado pia namba moja inapokuwa inamwakilisha Mungu, inawakilisha Mungu, inawakilisha uzaliwa wa kwanza, inawakilisha wa kwanza, inawakilisha moja. Wakati Mungu anazungumza na wewe kwenye ndoto, kwenye maono, kwenye neno, mahali popote, anapozungumza namba moja, maana yake anakuwa anamaanisha moja, anamaanisha chanzo. Sasa lakini namba mbili inamaanisha umoja, ama namba mbili inamaanisha unity, inamaanisha second chance. Namba mbili inamaanisha umoja. Ukisoma maandiko yako mengi sana, ukiangalia Biblia ina maandiko mengi sana, na sitaji maandiko, lakini kuna mahali anasema akawatuma wawili wawili. Musa alituma wawili wawili, Yesu akatuma wawili wawili. Kwenye namba mbili ni umoja, ambapo wakati Mungu anataka amefanya jambo limekwama, anapotaka kwenda kulifanya mara ya pili huwa anatuma wawili. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maandiko yanasema walipo wawili, haleluya. Kwa hiyo anapozungumza wawili, mbili inawakilisha umoja. Namba tatu inawakilisha trinity, inawakilisha utendaji kazi wa kiungu. Ukiona watu watatu, ukiona malaika watatu, ukiona ni ndoto, chochote, inapokuja tatu inamwakilisha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Maana yake inamwakilisha Mungu mmoja kwenye utendaji wa moja, mbili na tatu. Inamaanisha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Inamaanisha utatu. Na namba tatu mara nyingi sana huwa ni namba ya Mungu. Sio ile namba ya Mungu kama Mungu wa kwanza, huwa inawakilisha atakayefanya kitu. Kwa mfano, Mungu akikwambia hicho kitu hata akisema mara tatu, maana yake yeye ndiye atakayekifanya. Maana yake Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu alijitokesha. Yani huu utatu tunaousema, unasikia mara nyingi, hata nyinyi mmesikia watu wengi wakihubiri kinyume cha utatu. Hakuna miungu watatu, kuna Mungu mmoja anayefanya kazi katika utatu. Haleluya! Yani utatu ni ofisi za Mungu.
Wakati Mungu akiwa baba muumbaji anakuja kama baba. Wakati Mungu akiwa kama mwenye utukufu wote anakuja kama baba. Lakini wakati Mungu anakuja kama muumbaji mwenye kuokoa anakuja kama mwana. Wakati Mungu anakuja kama roho ili kuempower, kutia nguvu, anakuja kama Roho Mtakatifu. Namba 4, linapokuja jambo namba 4 ni wazazi. Ukiacha na ile amri ya 4 ya wazazi, anapokuja namba 4 ni generational number. Namba 4 ni namba ya kizazi, maana yake kujizalisha tena na tena. Namba 5 ni namba ya utendaji kazi, kuna huduma 5. Namba 4 ni namba ya divine work, divine practice of the Holy Spirit. Kazi za kiungu. Utendaji kazi wote wa kiungu ndani ya wanadamu unakuja kwenye namba 5. Yaani wakati Mungu anafanya, analeta namba 5. Na ngoja nikwambie, nilikwambia ni muhimu sana hiki kitu kukielewa, ili wakati Mungu anakutumia au Mungu anakutuma mahali au unafanya biashara, wale ambao tulikuwepo, yani nikwambie, hata unaenda sokoni, hata unanunua kitu, hata ni maduka yamejengwa 10, wewe ukiangalia, shika namba unayoiona ambayo inalingana wewe. Wewe uwaga una operate kwenye namba gani? Maana kila mtu hapa kuna namba ana operate kwayo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namba ambayo wewe unayo na ukioperate kwenye ile namba unakwenda. Hii utasinzia tu, maana lazima iwe nzito. Namba 6 ni namba ya utendaji kazi wa shetani. Nilikwambia namba 6, si kuna watu hapa ni namba 6, lakini haimaanishi wao ni mashetani. Nilikwambia namba hizi ni namba za Mungu, lakini haimaanishi hizi namba za Mungu, namba ya 6 kama ni namba ya shetani kwamba ni shetani anaitumia. Ni namba ambayo ukiona umepangwa kwenye namba 6, maana yake wewe unakabiliana na shetani uso kwa uso. Lakini namba 666 ni namba, nikwambia utendaji kazi wote wa shetani unatengeneza 666. Namba popote ukiona namba 6, yani hata ukienda, yani angalia hata kwenye mtaa, una nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, wewe uko kwenye nyumba ya 6. Ukiangalia chumba 1, 2, 3, wewe uko kwenye chumba namba 6. Ukiangalia kila mahali uko namba 6, jua wewe uko kwenye lango la shetani. Kwa hiyo ni utendaji kazi. Na ngoja nikwambie hivi vitu wakati mwingine vinatokea kama bahati mbaya. Ukiangalia umezaliwa wewe ni wa 6. Si kwamba eti hicho kitu kimetokea bahati mbaya. Maana yake kwenye hiyo namba yako kuna kazi kubwa ya kufanya. Na ukijua kwa mfano hii namba ya utendaji kazi wa nguvu za giza na ushetani, kama wewe ni namba 6, unapojua mimi ni namba 6, unajua aha, Mungu aliniweka hapa. Na ngoja nikwambie, kila mtu aliyepewa namba alipewa neema ya kuoperate na kutembea kwenye ile namba. Sema amina. Kwa mfano mimi Mungu amenipa kwenye huduma kuwa mzaliwa wa kwanza, lakini pia kwenye familia ya kwetu kuwa mzaliwa wa kwanza. Kwa mimi ninajua kwenye familia ya kwetu mimi ni lango. Na kama mimi ni lango, mimi ni namba 1. Kwa kwenye familia ya kwetu mimi ni Mungu. Mambo ambayo siyataki kwenye familia, mimi ndio na mamlaka ya kuyatamka kama Mungu. Inawezekana yasionekane yametokea au yamebadilika, lakini mimi ninasema tu. Kuna watu nyie ambao kwenye familia za kwenu nyie ni malango, ni namba 1. Hata kama wewe uliokoka wa 50, lakini ukiangalia sasa hivi hali ilivyo, wewe Mungu amekupa neema kwamba wewe ukitamka. Kuna kaka zako wengine hata ni wachungaji, lakini hawajui wanakoenda wala wanakotoka. Jamani, mnanisikia vizuri sana? Ukiona kwenye familia ya kwenu kuna mambo unaelewa kuliko wengine, maana yake wewe kwenye hilo eneo wewe ni namba 1. Sijasikia vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unajua utendaji kazi, na unajua unawezekana umezaliwa mtoto wa 6 kwenye tumbo la mama, lakini kwenye familia, kwenye kiroho, kwenye ulimwengu wa roho, wewe ni lango. Mungu akikuangalia anakuona namba 1, na ukiwa namba 1 wewe ni sawa na Mungu. Wangapi mnaendelea kunielewa kidogo? Tunakwenda pamoja? Hebu mwambie mwenzako elimu ya namba. Mwambie tena elimu ya namba. Mguse mwambie elimu ya namba. Kuna mtu ananielewa vizuri? Jamani, Bwana asifiwe sana. Namba 7 ni namba ya ukamilifu. Mungu anapozungumza, anaposema msamehe mwenzako mara 7 70, maana yake unamsamehe na kumsamehe na kumsamehe. Maana yake namba ya ukamilifu ni msamaha. Yaani mtu ambaye hawezi kusamehe hawezi kukamilika.
Yaani hata wewe kama ni mtakatifu, hata umekosea, umetubu dhambi zako zote na umeziacha, lakini bado hujaweza kusamehe mwingine, bado hujakamilika. Mungu anapozungumza na wewe, kama wewe ni namba 7 kwenye familia, maana yake wewe ni ukamilifu. Na kuna vitu ambavyo kwenye hiyo biashara, jamani, Bwana asifiwe sana. Iwe ni nyumba, iwe ni biashara, iwe ni chochote, iwe ni pesa, iwe ni sadaka unatoa, itoe kwenye namba. Hata kama ni sadaka ya shukurani. Na umefika mahali umeombea jambo la elimu ya watoto wako, ni muda mrefu umekuwa ukipambana kuomba, imefika mahali unaona imetosha, usitoe sadaka nyingine, unatoa sadaka namba 7. Unatafuta 700 unatoa, unatafuta 7,000 unatoa, au 70,000 unatoa. Unasema sadaka hii ni namba 7 ya Mungu, ni ukamilifu wa Bwana. Na kwenye eneo hili la sadaka, la eneo hili la elimu, eneo hili la uchumi, sintaliombea tena, kwa sababu nimemwamini Bwana na nimeweka kwenye ukamilifu wa Bwana. Mungu akaiangalia sadaka hii kwenye ukamilifu wake. Unatoa namba 7. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Una biashara, una kazi, una huduma, unataka utendaji kazi wa kimungu uingilie, unatoa namba 5. Unatoa, tafuta sadaka inayolingana na hiyo namba 5, unatoa. Huna haja ya kumwambia mtu. Unachukua sadaka inayolingana na namba 5. Kama unaweza kutoa 500, 5,000, 50,000, 500,000, milioni 5, unaweka, unasema hii Bwana, ninaufungulia utendaji kazi wako wa kiungu, kama vile mitume, manabii, waalimu, wainjilisti, wachungaji wanavyofanya kazi. Kwa maana anasema aliwapaka mafuta ili kufanya nini? Kulijenga kanisa, ili kazi ya huduma itendeke na mwili wa Kristo ujengwe. Bwana, nataka maisha yangu yajengwe, sadaka yangu naitoa hii 50,000, hii 5,000 natoa. Usichukue tu 2,000 unaweka. Yaani wewe huna utembei kwenye namba. Yaani sadaka unatoa tu 500, 2,000 na wala huna maneno. Sikia, sadaka ina nguvu sana inapotamkiwa. Lakini ina nguvu zaidi inapotolewa kwenye tarakimu na namba za kimungu. Kuna mtu mdogo tu nimeongea naye na aseme amina. Hebu sema amina kama unanisikia vizuri. Kwa hiyo namba 8, jina la Bwana libarikiwe, ni namba ya kibinadamu. Namba 8 ni namba ya kibinadamu. Unataka mahusiano na watu kwenye namba 8. Na ndio utasikia watu wanasema huu ni mlango wa 8. Mlango wa 8, ngoja nikwambie, na namba ya kibinadamu huwa inaingiliwa na pepo na shetani na Mungu. Unajua mwanadamu huwaga ni weak kuliko roho. Mtu huwaga ni dhaifu kuliko roho. Namba 8 ni namba ya nini? Ya kibinadamu. It's a generation. Ni namba ambayo ni ya kibinadamu, ni namba ambayo ni ya kigeneration. Inaweza ikatembea. Alafu nimeshangaa sana. Yaani asubuhi ya leo Titus, baada ya Mungu kunifundisha hivi vitu, nikaamua kugoogle kidogo kuangalia, nimekuta elimu kubwa ya namba kwenye mtandao. Nikasema kumbe ni mimi tu nilikuwa sijui. Lakini leo nimejua, mimi na wewe tumejua. Sema amina. Wangapi wanasikia ndani yao Roho Mtakatifu anagonga muhuri? Nani anasikia ndani Roho Mtakatifu anagonga muhuri? Sema amina. Sasa utendaji kazi namba 9 ni utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Namba 9. Namba 5 ni utendaji kazi wa wanadamu, utendaji kazi wa Mungu ndani ya wanadamu. Namba 9 ni utendaji kazi wa Mungu ndani ya Roho Mtakatifu. Kuna karama 9 za Roho Mtakatifu, lakini pia kuna tunda la Roho 9 la Roho Mtakatifu. Namba 9 ni ya Roho Mtakatifu. Namba 99 ni za malaika. Manake Mungu ukiona 99 malaika, manake ni utendaji kazi wa Roho Mtakatifu katika viumbe vya kiroho. Kwa utendaji kazi wa Roho Mtakatifu kwenye maisha ya watu anafanya namba 5. Lakini utendaji kazi wa Roho Mtakatifu kama yeye mwenyewe anafanya namba 9. Anapokuja anaweka neno la kinabii ndani yako, anaweka ndoto ndani yako. Kwa unaona hata unapoomba unataka Mungu aseme na wewe, toa sadaka. Na wala usimwambie mtu, na wala usimtafute mchungaji, na wala usifanye, yani wewe unatoa kulingana na namba. Unasema Roho Mtakatifu, karama 9 za Roho Mtakatifu zije juu yangu. Nataka kusikia sauti ya Mungu ndani yangu. Nataka kusikia neno la kinabii ndani yangu. Unatoa namba 9. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amina yenye afya. Namba 99, kama unataka viumbe vya kiroho, makerubi, maserafi, macho yako yafunguke yaone. Namba 99. Namba 10 ni namba ya rules of God, yani utawala wa Mungu kwa wanadamu.
Taratibu, sheria, amri 10, zote hizi ziko kwenye rules ya Mungu. Wakati unapoona Mungu anazungumza na wewe kwa makumi, maana yake anataka wewe utembee kwenye taratibu zake. Jamani, mnanisikiliza? Sema amen. Sema amina. Namba 11 ni representing God. Moja moja. Ukiona Mungu anazungumza na yeye 11, anawakilisha. Huyo mtu anayekuja na namba 11 anamwakilisha Mungu. Anamwakilisha Mwokozi. Wangapi mnamjua Yusufu alikuwa ni mtoto wangapi? Yusufu wa Yakobo alikuwa mtoto wangapi? Sema tu kama unajua. Alikuwa mtoto wa 11. Yusufu alimwakilisha Yesu kwenye familia ya nani? Ya Yakobo. Namba 11 inamwakilisha Mungu. Ni Mungu anayejirudia ndani ya wanadamu. Sema amina yenye afya. Namba 12 ukiona Mungu anazungumza habari ya 12, anazungumza habari ya watu wake. Anazungumza habari ya taifa lake. Anazungumza habari ya kanisa. Anazungumza habari ya nyumba ya Mungu. Anazungumza habari ya familia ya Mungu. Taifa la Mungu. Anapozungumza ukiona Mungu anasema 12. Sasa kwa nini kusomea andiko la Mwanzo 25 kwa habari ya Ishmaeli? Ndio mahali Mungu alianza kuzungumza namba 12. Wakati Ishmaeli ni mtoto ni kaka yake na Isaka. Yakobo ana watoto 12 lakini walizaliwa. Huyu Ishmaeli ni baba yake mkubwa na Yakobo. Kwa nini Mungu anamfuata Yakobo anamwambia nitawabarikia wanao 12? Kwa nini asemi 11? Namba 12 inawakilisha taifa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikakwambia tena kuna namba nyingine za Mungu lakini zinatoka ndani ya 12. Kuna namba 70, kuna Yesu akawa na wanafunzi 70, Musa akawa na wazee 70, akawatuma 70. Kuna namba 70, kuna namba 77, kuna namba 99 nilikwambia, kuna namba 24, kuna wazee 24, kuna masaa 24 ya siku. Kuna vitu vinajirudia vyenye 24, 24. Hizi zote ni namba lakini zinarudi kwenye ile namba ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna namba 40, maombi ya siku 40, kuna siku 40 za kuomboleza, kuna siku ambazo ni namba 40. Kuna namba 50 ambayo ni namba ya Roho Mtakatifu. Lakini kwa nini? Kwa sababu inakuwa 50 kwa sababu 5 ni siku, ni namba ya utendaji kazi wa nani? Wa Mungu ndani ya wanadamu. Lakini yeye anapokuja anakuja kwenye 50. Maana yake anakuja kwenye sifuri ambayo haina kitu ili kuijaza namba 5. Kuna mtu amenisikia hapa? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kuna namba 120. Namba 120 ni namba inayoongeza kwenye 12. Ni sifuri inayoongeza kwenye 12. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yesu alikuwa na wanafunzi 120. Total amount, idadi kamili ya wale Yesu aliwaacha gorofani walikuwa watu 120. Namba za kimungu na utendaji kazi wake zinategemeana ufahamu wa mtu kwenye namba. Mtu anajua nini kwenye hizo namba? Huyu mwanadamu ni kitu gani anajua kwenye namba? Je, anazithamini? Mungu anapokuja anasema mimi ni Mungu mmoja tu, sina mwingine. Kwani Mungu anajitambulisha na anajirudia kwenye namba? Ufahamu wako unaelewa nini juu ya hizo namba? Na je, akili zako zinaelewa? Shetani huwa anatuiba na anaiba namba zetu. Lakini Bwana ameenda kurejesha siku ya leo. Sema amina. Haleluya. Kwa hiyo Ufunuo wa Yohana mlango wa 21 na mstari wa 14. Niko karibu sana kumaliza ujumbe wangu leo. Sina ujumbe mrefu. Ufunuo wa Yohana 21 na mstari wa 14. Ufunuo wa Yohana mlango wa 21 mstari wa 10. Naomba nianze kumsoma mstari wa 12, lakini wewe andika 14. Ulikuwa na ukuta mkubwa mrefu wenye milango 10 na ngapi? Na mbili. Na wawili 12. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu amepata hilo andiko? Naomba nirudi kusoma tena. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujapata naomba nisome, niamini ninachosoma ni sawa. Anasema ulikuwa na ukuta mkubwa Mrefu wenye milango 12, na katika ile milango malaika 12, na majina yameandikwa ambayo ni majina ya kabila 12 za Israeli. Upande wa mashariki milango mitatu, na upande wa kaskazini milango mitatu, milango mitatu upande na milango mitatu kusini, na milango mitatu upande wa magharibi, milango mitatu. Anazungumza habari ya mitatu, mitatu, mitatu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kila ukuta una ukuta minne, na hii kuta nne inahesabu namba 4 ya kibinadamu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anapohesabu namba 4, anahesabu namba 4 ya wazazi, ambao hawa wazazi wa hizi kuta nne ndio wazao waliomzaa. Huyu mzazi mmoja anaitwa Yakobo, ndiye anayezaa hizi kuta nne, na hizi kuta nne zina malango matatu kila ukuta, na kila lango lina malaika. Nataka kusikia amina. Ukihesabu 12, 12, 12, na anahesabu malango matatu. Mstari wa mlango wa 14 anasema, na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12, misingi 12, na wale mitume 12, na mitume 12 na wawili na wa mwana kondoo. Sikia, anapozungumza habari ya wana 12 wa Israeli, lakini anazungumza habari ya misingi 12 ya nyumba ya Israeli, lakini pia anazungumza habari ya wanafunzi mitume wa Yesu Kristo 12 ambao wao ndio misingi, na huyu mwanakondoo ni Yesu Kristo. Sema amina. Haleluya, haleluya. Na yeye aliyesema nami alikuwa na mwanzi wa dhahabu apate kuupima huo mji na milango yake na ukuta wake. Na ule mji ni wa mraba na marefu yake sawasawa na mapana yake. Akaupima mji ule kwa mwanzi uliokuwa kama maili 500,000, marefu yake na mapana yake kwenda juu sawasawa. Sikia, anazungumza habari ya namba 5, 500 juu ya yani ukisoma, ukijua hii elimu ya namba, ukiisoma Biblia utadhani imeandikwa namba yote. Wangapi wanaanza kuona? Tukiendelea kusoma unaona tu namba na tafsiri yake. Ukisikiliza na ubiri na kusoma haya maandiko utadhani naendelea kutafsiri. Anapozungumza habari ya huu mji, anazungumza umepimwa mraba, maana yake mapana na marefu yanalingana, na anasema ni maili 500, ni mapana maili 500, upana urefu na maili 500. Maili 500 maana yake wajenzi wa hii nyumba, wajenzi wa hili taifa, wajenzi wa hii familia ya Mungu ambao ni watoto 12 wa Yakobo ambao wanawakilisha kabila 12 wa Israeli, wanawakilisha wanafunzi 12 wa Yesu Kristo, wanawakilisha kanisa la Yesu Kristo, watakuja kwenye malango 12. Hawa wajenzi wote ni wajenzi watano. Mitume wangapi? Watano. Mitume, manabii, wainjilisti kwenye zile huduma ngapi? Tano. Sema amina. Ukiendelea kusoma chini anasema akaupima ukuta wake upana ni dhiraa 144. Anapozungumza habari ya 144 maana yake anazungumza 12 mara 12. 12 ni wanafunzi 12, yani wanaozaliwa kwenye 12 ya wanafunzi wa Yesu. Na wanafunzi 12 wa Yesu walikuwa ni wana wa Israeli. Hakukuwa na mtu hata mmoja wa mataifa. Na watoto wa Yakobo 12. Ukihesabu 12 na 12 wa Yesu wanakuwa 144. Sasa hii ni namba ya kimafumbo, ni namba ya mfano. Watu wasemaga yani leo nyie mnang'ang'ana. Hata nikamsikia mtu mwingine sijui ni Muislamu anasema nyie mnasema mnaenda mbinguni, ule mji utaingia wana 10 na ngapi na wawili, 140 na ngapi na 44, watu 144,000, maana yake 144,000 tu ndio watakaoingia. Na mimi hata ninaposoma maandiko haya ndio napata ufunuo kwamba watakaoingia mbinguni kwenye huu mji wa Yesu ni wale waliotoka kwenye kabila la nani? La Israeli, ambao ni makabila 12 wa wana wa Israeli. Lakini pia Yesu na yeye kwenye wale 12. Kwa hiyo ni kujumlisha wana wa Israeli pamoja na wanafunzi 12 wa Yesu. Ukijumlisha 12 mara 12, yani wanaozaliwa na Yakobo na wanaozaliwa na Yesu Kristo mara 12 mara 12, hii 144 ile idadi yao sasa pale. Kama kuna mtu amenielewa aseme amina. Maana yake watakaoingia kwenye huu mji ni wale ambao walitoka kwenye kabila 12, alafu mara 12 ya hawa wa Yesu. Kuna mtu ananielewa? Yaani Yesu alileta mitume wangapi?
12. Mimi na wewe ni mazao ya Yakobo na Yohana. Wangapi mnajua Yakobo na Yohana na Andrea wasingehubiri Injili, sisi hatusingekuwa tunamjua Yesu? Wangapi mnaelewa? Wangapi mnakubaliana? Wangapi mnakubali nyie? Mwambie na mimi niko kwenye 144. Mwambie mimi niko kwenye ile 12 ya pili ile. Mwambie mwenzako mimi niko kwenye 12 ya pili. Sasa watu wanasomaga kitabu cha Ufunuo hawana. Ukiendelea chini nasema akaupima na majenzi alo kwa kipimo cha kibinadamu, maana yake cha malaika. Na majenzi ya ule mkuta ulikuwa yasipi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu niendelee mbele kidogo. Wangapi wanaelewa habari ya namba? Kuna watu ambao shetani ametunyang'anya namba zetu. Kuna watu ambao sisi tulikuwa tuwe namba moja. Kuna watu ambao naposema namba moja sio kwenye mtihani. Wangapi shuleni mlikuwa namba moja, kwenye maisha mnajiona namba 50? Wangapi shuleni mlikuwa na akili lakini kwenye maisha akili imeisha? Okay. Hiyo nitakuonea sana. Wangapi mnawajua watu? Mguse mwenzako hivi. Mguse, mguse, amelala, amelala. Yaani wangapi mnawajua watu shuleni walikuwa na akili sana lakini kwenye maisha wamedorora? Wangapi mnakubali watu ambao walikuwa na akili sana shuleni wengi wao wameishia vibaya? Fanya mkono kama unanielewa. Unajua kitu gani kimetokea? Hauwezi kuwa unajua hesabu shuleni alafu maisha yakakushinda. Yaani wewe ulibadilishiwa namba, ulifanywa change kota hapa mbele. Siendelee kuhubiri kama hujanielewa. Nasema siendelee kuhubiri kama hujanielewa. Wangapi akili yako ilikuwa inachaji sana, ikafika majira akili ikapotea. Kila unachokifanya unaona akiendi. Kila mahesabu unayoyapiga hayatoi jibu. Unajumlisha mbili jumlisha mbili ni 4, unasahau unaandika moja. Halo? Adui utuhamisha katika namba zetu ili atupishanishe na baraka za Mungu. Ukiwa umeajiriwa mahali ofisini, jua namba yako. Ukiwa unasoma, jua namba yako. Naongea kama mtumishi wa Bwana, nataka kusikia amina. Naongea kama nabii wa Bwana, nataka kusikia amina. Ukiwa unasoma, soma ukijua wewe ni nani. Usisome ukiangalia tarakimu na takwimu za Tanzania na nani atakayeajiriwa. Nakwambia hivi tunavyoongea hivi, kuna watu wanaajiriwa na kuna watu wamemaliza mwaka jana shule wanaajiriwa mwaka huu, na kuna watu waliomaliza mwaka 98 mpaka leo hawajaajiriwa. Kuna watu wamemaliza chuo mwaka huu wana kazi. Mwambie mwenzako huyo mtu atakuwa ni mimi na uzao wangu. Mwambie mwenzako, mwambie, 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 mwambie. Mwambie huyo mtu ni mimi na uzao wangu kwa jina la Bwana. Kwa nini wewe unamaliza shule hauoni ajira? Yaani kwani wewe unamaliza masomo wakati unaingia sasa kwenye field ya maisha mambo yanakataa? Umebadilishiwa jina na umebadilishiwa namba. Namba yako imerudishwa nyuma. Wakati Mungu anataka kumponya nani? Ezekia alimwambiaje? Nitarudisha namba nyuma. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna mambo mengi kwenye Biblia hayajatajwa sana, lakini hayajatajwa ili wewe na mimi tuyatafute. Kuna mtu yuko hapa tu anasema maliza baba ubiri tuondoke. Wangapi mnahisi na ubiri hatima yako? Wangapi wako hapa anasikia baba hiki anachoongea kinahusu maisha yangu hiki kitu? Haiwezekani wewe uwe na maisha haya ulionayo wakati ulikuwa unayaona maisha bora kabla hujafika mahali ulipo. Haiwezekani. Kuna mahali namba zimebadilishwa. Naomba niende mbele kidogo, sema amina. Adui hutubadilishia namba. Adui hutumia hivi, viandike. Andika mambo yanayobadilisha namba zetu katika roho. Alafu ndio tuombe. Nikimaliza ibada nitafurahi sana. Maana ninahubiri ni kama nasikia napiga jiwe, ni kama navunja jiwe la chuma. Yaani hapa nina nyundo kubwa, ninapiga kwenye vichwa vya watu, lakini nasikia tu ngang, yani akiingii, lakini mpaka tumalize kuna kitu kitabaki ndani. Haleluya. Adui njia anazotumia, ya kwanza, makosa ya wazazi.
Ya kwanza, makosa ya wazazi. Wakati kuna watoto wawili walikuwa wanazaliwa, sijui Kristo unaofahamu, mmoja akatoa mkono, wakunga wakaukamata mkono, wakaufunga kamba, wakafunga kamba nyekundu, alafu yule mtoto akarudisha. Alafu wakati vurugu zinaendelea, mwingine mtoto akatoka, walikuwa mapacha, akazaliwa. Alipozaliwa akatoka kwa kasi sana, wakunga wakamwambia. Pointi ya pili, maneno ya wakunga au matamko, andika matamko ya wakati wa kuzaliwa. La kwanza ni makosa ya wazazi, lakini la pili matamko wakati unazaliwa. Hakuna mtu aliyezaliwa bahati mbaya. Unazaliwa alafu wazazi wako, ngoja nikwambie, kuna watu wana uwezo wa kubadilisha namba yako. Mmoja kati yao watu ni wazazi. Wazazi wako wanabadilisha namba yako. Watumishi wa Mungu wanabadilisha namba yako. Wachawi wanaweza kubadilisha namba yako. Watu wote wanaooperate kwenye nguvu za giza wanabadilisha namba yako. By the way, hawakutoi, hawawezi kukunyang'anya, lakini wanakubadilishia. Kuna mtu anaitwa, tulizungumza sana wale nje ambao tukitangaza vitu wa mji, tulizungumza sana habari ya Yakobo na Ruben. Ruben alikuwa mzaliwa wake wa kwanza, lakini Yakobo alipoenda mbele akabadilisha ule uzaliwa, akampa Ephraim. Anasema Ephraim ni mzaliwa wangu wa kwanza. Alafu Yakobo hata ambiwi umeshanyang'anywa. Ruben hata ambiwi ulishanyang'anywa uzaliwa. Siku ya mwisho Ruben anakuja anaambiwa wewe ulikuwa mkuu, hautakuwa mkuu tena.
Mwanzo 38 mstari wa 28.
Anasema
Biblia inasema, ikawa alipokuwa akizaa mtoto mmoja akatoa mkono, mzalisha akautoa uzi mwekundu akaufunga mkononi mwake, huku akisema huyu ametoka kwanza. 29. Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama ndugu yake akatoka. Akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu na ya kuandame. Kwa hiyo jina lake likaitwa Peresi.
Umesikia hiyo? Akaitwa Peresi, mambo ya nguvu. Yaani wewe fikiria, mmoja amezaliwa wa kwanza, akatoa mkono. Huyo si ndio mtoto wa kwanza amezaliwa? Huyo ndio kurwa, akarudisha mkono. Maana huyu ndugu yake wakati huyu anatoa mkono, huyu ndugu yake akashika mkono akarudisha ndani ya tumbo la mama yake. Ambia dogo, unataka kuzaliwa wewe? Subiri, mimi ndio brother. Alafu yeye alipotoka, aliporudisha mkono, dogo akatoka. Alipotoka nje akakutana na wakunga wenye hasira. Wakamwambia, wewe ndugu yako alishatoa mkono, angetakiwa ndio azaliwe, lakini wewe ukamfuata ukampita kwa nguvu. Na wewe mambo ya nguvu nguvu, vita, mateso, yani kila kitu utakachofanya kitaambata. Yani hawa wakunga wakamtamkia matamko. Kuna watu hapa ulipozaliwa mama yako akaachwa. Kuna watu hapa mlipozaliwa bibi yako akalaani baba yako. Kuna watu hapa ulipozaliwa hujui, lakini nakwambia ungejua haya maneno, unajua yanaishi kwenye ulimwengu wa roho. Kuna matamko ulitamkiwa, lakini mengine ni makosa ya wazazi. Wazazi walipokuzaa hawakujua wewe ni nani. Wakati Yusufu anazaliwa, anakuja Yusufu anaota ndoto. Wazazi hawatunzi ndoto za mtoto wao. Hawamwambii Yusufu, usisemeseme hizi ndoto tena, utakufa mwanangu. Hawajui makosa ya wazazi yametupeleka mahali tulipo. Wakati mwingine wazazi wako wanakuambia wewe utakuwa tajiri kuliko baba zako, kuliko ndugu zako. Yaani wewe unamuona kuna watoto hapa baba zenu kuna watoto kule kwenu, wazazi wanawapenda wale watoto kuliko wengine. Wangapi mlizaliwa kwenye familia ambayo baba ana upendeleo kabisa, mama ana upendeleo kabisa? Au unaojuaga familia ambayo wazazi wanaonyesha upendeleo wa waziwazi kwa watoto fulani? Hicho kitu kinabadilisha hatima ya huyu mtu. Kwanza wanatengeneza chuki ya huyu mtu. Kwa hiyo makosa ya wazazi. Nyingine, mislocated, kuwa mahali pasipo sahihi kwa wakati sahihi. Kuna watu Mungu amewaita Arusha ndio kuna baraka zenu, lakini hapo ulipo akili zako ziko Tanga, akili zako zimehama, ziko Dar. Yaani ukienda Dar ukiona yale magorofa hivi unahisi yatakuwa ya kwenu.
Unawaza tu da. Mislocating, ukikaa mahali ambako sio sahihi panabadilisha namba yako. Kwa hiyo namba, wakati Mungu anataka, ngoja nikueleze, haiwezekani wewe uko kwenye ofisi na wewe ni namba moja lakini hutaki kusoma. Yaani hawa wadogo zako wote wao wana degree, wanaenda na masters, wewe una kadiploma kako umeng'ang'ania. Alafu unajua Mungu alikuweka namba moja, hautaki kwenda juu. Yaani wewe haiwezekani, huko mislocated, huko umejipanga mahali ambako sio sahihi. Ni sana wale wanaocheza draft, umeweka kete mahali ambako sio mahali draft mnacheza. Wangapi mnajua game haitaendelea? Jamani, si wote mnajua draft nyie? Ukachukua king, umeingia king king, alafu ukachukua hiyo king ukaweka mahali ambako hamna draft, hamna box. Wangapi mnajua game hapo imeisha? Utakuwa unakaa hapo tu unang'aa meno. Unawezekana ukaondoka hapo ukaenda unakotaka kwenda. Kumbe kama ni mume umemwacha Arusha, kama ni mke umemwacha Arusha, watoto wako umewacha Arusha. Ukijiweka mahali ambako sio sahihi, umepishana na baraka zako. Waga adui anatuvuta zaidi kutupeleka mahali mbali ili apitishanishe namba yake. Mahali pengine, kitu kingine anachotumia shetani, giza la rohoni. Anaifunika namba yako usijue wewe ni namba ngapi. Yaani watakwambia baba umebarikiwa, unaona kama wanakutania. Sasa mimi jamani, dada wewe una akili sasa? Hamna, sio wewe. Umekosea. Giza la rohoni. Namba 5, namba 4 giza la rohoni. Namba 5 roho ya kichawi. Namba 6 mizimu au matamko ya matakwa ya mizimu. Mizimu inataka. Kuna watu mko hapa, mizimu ilikuwa inataka uwe mganga. Matakwa ya mizimu. Kuna mwanangu mmoja alipata vita, akawa anapoteza fahamu, dishi linayumba kabisa. Tumeomba omba na wewe, omba omba na wewe kidogo. Tulipoomba sawa sawa, mizimu inajitokesha. Inasema wewe ulikuwa uwe mkuu wa boma, unaenda wapi? Unaenda wapi? Sisi tulitaka uwe mkuu wa boma, wewe unaenda wapi? Matakwa ya mizimu. Nakwambia sijawahi kuomba kama hivyo. Niliomba mpaka nikasikia kama nimeikuwa maombi mwenyewe. Kuna watu ambao tumetoka kwenye maeneo ambayo mizimu inatutaka tuwe wachawi. Tumeokoka lakini mizimu inatutaka tuwe waganga. Wengine mizimu inatutaka tuwe wakuu wa mila. Mizimu, matakwa ya mizimu. Nimekwambia roho ya wachawi, roho ya kichawi. Roho ya kichawi sio wachawi. Roho ya kichawi ni madhabahu ya kichawi inayekaa kwenu. Madhabahu ya kichawi inayekaa kwa nyumba ya baba yako. Wewe umeokoka huku, lakini kule kwenu kuna madhabahu ya kichawi. Baba yako mkubwa aliachiwa madhabahu ya kichawi. Kila ukilala anakufuata. Na umeokoka. Mara uone ndoto mbaya, mara utake kujiua, mara utake kuchanganyikiwa, mara uone kama akili zinayeyuka. Ukiomba sawa sawa unamuona baba mkubwa. Ukiomba sawa sawa unamuona mama mkubwa. Ukiomba sawa sawa unamuona shangazi yako ile pili. Ukiomba sawa sawa anatokea. Hiyo maana yake kwenye familia ya kwenu kuna madhabahu ya kichawi. Inawezekana sio baba, sio mama yako, lakini babu yenu kwenye lile shina la kina Mmbando kuna mzee alikuwa pale ni mchawi, na alipokufa akaiacha madhabahu ya kichawi, na sasa anapambana na uwaga, anapambana na watu ambao wana roho ya mzaliwa wa kwanza, mtu ambaye ni key person, ni mtu wa kuleta mapinduzi kwenye familia. Na ndio maana watu ambao ni key people wanakufa. Unashangaa unakufa ghafla, anajiua, anajinyonga, ama anapata ajali kama hajaokoka. Lakini unataka kuendelea tu, zimekuja. Umepata tu mchumba, zimekuja. Unachumbiwa tu, zimekuja. Unapata mimba tu, zimekuja. Miungu ya kwao imetoa matamko, huyu asiolewe hapa, maana akiolewa atabomoa vitu vyetu. Akiwa na patano la ndoa, sikiliza nikwambie, unawezekana ukazaa na mwanamume, lakini kama una ndoa naye, kuna mamlaka ya ulimwengu wa roho hauna.
Kwa ndio maana unatakiwa ufanye bidii mpaka uwe na ndoa, ili uwe na mamlaka ya ulimwengu wa roho. Ukiwa na hiyo mamlaka ya ulimwengu wa roho, maanake una mamlaka ya kusimama kwenye ulimwengu wa roho na kubomoa na kufuta matamko ya kichawi.